Je, unafahamu ya kuwa kuyapokea, kuyaishi na kuenenda katika mambo ambayo haufahamu asili yake, kiini chake na chanzo chake kupelekea akili zinazofahamika kama subconscious mind kuathiri maisha yako kwa namna ambayo hata wewe mwenyewe haufahamu na kuleta matokeo ambayo hata wewe mwenyewe haujui kwa nini matokeo hayo yametokea kama vile ambavyo yametokea. Jina langu ni Emmanuel Molton Chanya. Leo hii nipo hapa kukufunulia siri kadha wa kadha ambazo zinapatikana nyuma ya neno stadium. Neno stadium hutumika katika viwanja vya michezo mbalimbali ambapo neno hili hutumika. Neno hili hutumika kuonesha eneo ambalo limebeba michezo mbalimbali huku kukiwa na majukwaa ya watazamaji ambao hufika katika maeneo hayo ili kutazama yale ambayo yanaendelea katika viwanja hivyo. Lakini je, unajua asili yake, kiini chake na wapi neno hili lilianzia na kwa nini linatumika katika maeneo hayo ya viwanja vya michezo? Neno hili lilianza mwaka 776 kabla ya kuzaliwa Kristo huko Ugiriki, na lilitumika kwa ajili ya michezo mahususi sana ambayo Wagiriki waliabudu na kuiheshimu kwa hali ya juu mno. Kitu ambacho haufahamu kuhusiana na stadium. Stadium imebeba vitu kadha wa kadha. Stadium ilikuwa ni mbio ambazo zilihusisha kukimbia katika umbali wa yadi 200 ambazo kwa Kigiriki zilifahamika kama stadion, na kwa Kiingereza lilipotoholewa ndipo neno stadium likapatikana. Hivyo neno stadium limetokana na huko Ugiriki kutoka kwenye neno stadium ambapo ni 200 yard sprint, yani mbio zilizohusisha kukimbia kwa umbali wa yadi 200. Mbio hizi ambazo nazitaja hapa ndizo zilizokuwa kiini cha michezo iliyokuwepo ikifanyika huko katika eneo la Olympia, michezo ya Olimpiki. Huu ndio uliokuwa mchezo muhimu zaidi, mchezo wa kuheshimiwa zaidi. Mchezo huu ulikuwa unadhamiria kuleta nini? Ulikuwa una maudhui gani ndani mwake? Yasikiliza hadi mwisho ili uweze kujua matokeo ambayo huletwa na ile michezo ambayo hufanyika ndani ya viwanja hivi vinafahamika kama stadium. Jambo la kwanza ambalo lilikuwa ni dhumuni la michezo hii lilikuwa ni kuenzi miungu ile ya Ugiriki ambayo ilileta ushindi kwa mungu Zeus. Hivyo michezo hiyo ambayo ilifanyika katika eneo hilo lote lilikuwa ni muhimu na mahususi kwa ajili ya ibada ya kuheshimu miungu ile, miungu ya Ugiriki, ambapo mojawapo wa miungu hiyo kama ambavyo nilimtaja awali alifahamika kama Nike, ambaye alimsaidia sana Zeus katika kupata ushindi wake dhidi ya Titan. Hivyo hiyo ilikuwa ni mojawapo ya kuenzi ule ushindi, ni mojawapo ya kuendelea kuabudu miungu ile ambayo ilileta maendeleo katika eneo hili la Ugiriki. Hivyo pindi uonapo neno hili stadium na michezo ambayo inafanyika ndani mwake, lengo kuu na madhumuni makuu ilikuwa ni kwa ajili ya ibada na kuabudu miungu hiyo ya Ugiriki. Hivyo matokeo ambayo huletwa na ile michezo ambayo hufanyika ndani ya stadium, cha kwanza ni kuwa michezo hiyo ina ushawishi mkubwa katika mioyo, nafsi na akili za watu, na ina nguvu kubwa zaidi ndani mwao kuliko hata vitu vingine vya muhimu ambavyo vinapatikana katika maisha ya kila siku ya watu, kwani michezo hiyo ilianzishwa kama ibada, ibada ya kuheshimu miungu ya Ugiriki, na neno hilo limekuja kutumika tena katika michezo hii ambayo inafanyika katika zama hizi za sasa hivi, na ndio maana michezo hiyo ina nguvu kubwa ndani ya akili, ndani ya mioyo, ndani ya roho za watu, kitu ambacho hupelekea watu kufanya vitu vya ajabu, hupelekea watu kutekeleza mambo ambayo usingedhani kwamba wangeweza kutekeleza, lakini yote hayo hupelekewa na miungu ambayo ilianzisha michezo hii kwa heshima yake na kwa ajili ya kuenzi yale ambayo waliamini ya kuwa ni muhimu zaidi. Lakini jambo la pili ambalo lilitendeka katika eneo hili ilikuwa ni kuenzi ile kasi na mbio ya Nike.
Ndio maana kiini cha mchezo huu na kiini cha michezo yote ya Olimpiki ulikuwa ni mchezo huu wa kukimbia umbali wa yadi 200. Hivyo kitu ambacho hutendeka katika zama hizi ni kupeleka kasi mioyo ya watu wote ambao huhudhuria na hushiriki michezo hiyo inayofanyika ndani ya stadium, na kuwafanya watu hao kuwa katika hali kama hali ya ulevi na kusahau ya kuwa bado maisha yao na nafsi zao ni thamani zaidi kuliko hata yale ambayo wanatazama kwa muda huo. Lakini kazi kubwa ambayo hutendeka mahali hapo ni kuifanya mioyo hiyo kwenda kasi zaidi na kusahau vitu vingine vyote na kutazama anasa peke yake ambazo huzitazama katika maeneo hayo, maeneo ya stadium. Lakini jambo la tatu ambalo hufanyika katika eneo hilo ni kusahau nafsi zao hao wahusika wa michezo hiyo na watazamaji wa michezo hiyo, na kuelekeza ufahamu wao katika anasa na sifa ambazo pengine ni muhimu au si muhimu sana katika maisha ya watu ambao wanafuatilia vitu hivyo. Ukumbuke ya kuwa mchezo huu ulifanyika, watu walikimbia wakiwa hawana nguo, yaani walikimbia wakiwa watupu, wakiwa na maana ya kwamba wamezisahau nafsi zao na kuelekeza akili zao na fahamu zao katika anasa tu. Na hiki ndicho hutokea hata katika maisha ya leo kwa michezo ambayo hufanyika katika hizo stadium, na pia wote ambao wanafuatilia yale ambayo hufanyika huko, nafsi zao na akili zao hukaa pembeni na anasa huwa mbele zaidi. Ndio maana watu hufikia hata hali ya kuweka rehani mali zao, kuweka rehani wake zao kwa ajili tu ya mabishano ya kile ambacho huendelea katika maeneo hayo. Lakini pia utashuhudia kuwa watu wana uwezo mkubwa wa uchambuzi wa michezo ile ambayo huendelea katika maeneo hayo kuliko hata wanavyoweza kujichambua wenyewe na kuzisifu biashara zao au kazi zao ambazo zingewaletea tija zaidi kuliko anasa hiyo. Lakini jambo lingine ambalo huletwa na miungu ile ambayo ilianzisha michezo hii ya stadium ni kuwaleta watu pamoja na kuondoa tofauti zao za kidini, tofauti zingine zozote za rangi na kikabila, kuwaleta watu pamoja. Kwani michezo hii ilipokuwa ikifanyika huko Ugiriki, watu wote kutoka maeneo yote walikusanyika kwa ajili ya kushiriki michezo hiyo, ambapo ilifahamika kama Pan-Hellenic, yani All Greek. Walikuwa wakikusanyika mahususi kabisa kwa ajili ya kushuhudia michezo hiyo, wakisahau tofauti zao zingine zote na kujumuika pamoja kwa ajili ya michezo hiyo. Hivyo hayo yote ambayo yalianzishwa, madhumuni ambayo yalitumika kuanzisha michezo hii na yote yanayofanyika ndani mwake bado huendelea kuathiri maisha ya watu hata hivi leo. Lakini kwa upande mwingine, kama umewahi kusikia neno lingine likitumika katika viwanja mbalimbali vya michezo linalofahamika kama arena. Arena ni neno la Kilatini ambalo hufahamika kama arena. Neno hili maana yake ni mchanga, na mchanga huu ulitumika katika Colosseum. Hii Colosseum ni eneo la ukumbi ambao ulitumika na Warumi katika enzi za kale, ukumbi uliotumika kwa ajili ya maonesho kadha wa kadha, maonesho mengine yaliyokuwa ni ya kikatili kama ya watu kupigana na wanyama wakali au watu kwa watu kupigana na wakavuja damu, na ile damu ambayo ilitoka katika miili yao iliweza kufyonzwa vizuri na ule mchanga ambao ulifahamika kama arena. Ndio maana ya jina hili arena kutumika katika viwanja vya michezo, lakini arena ni mchanga ambao unaweza kunyonya damu vizuri na kusababisha michezo kuendelea bila bugudha yoyote ile. Hivyo nyuma arena kuna unyonyaji wa damu, ndio dhumuni hasa la kutumia arena nyuma ya michezo hiyo na nyuma ya viwanja hivyo vya michezo. Hiyo ni baadhi ya athiri ambazo zinapatikana katika viwanja vinavyofahamika kama stadium na pia arena. Endelea kubaki hapa kwa ajili ya kuzipata siri nyingine nyingi mbalimbali. Usisahau kuandika maoni yako katika uwanja wa comment, lakini usisahau pia kulike, gusa neno subscribe kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata siri Mahususi kutoka hapa. Asante.